Tuende tukaangalie maana halisi ya digital marketing. Habari tajiri, kwa majina naitwa Ian Metili na hii ni Project Tajirika. Na unajiuliza kwa nini nimekuita tajiri? Wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, ndio, aidha unaamini au sio, wewe ni tajiri. Kwa hiyo tuachane na hayo mambo, lakini turudi hapo. Project Tajirika ni nini? Project Tajirika ni jukwaa la kidigitali lililojikita kusaidia wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo kuweza kupata wateja wa kutosha kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kukuza biashara yao kupitia mitandao ya kijamii. Tuende tukaangalie maana halisi ya digital marketing. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea na digital marketing, kuna vitu ambavyo unabidi uelewe, na kwamba neno lenyewe digital marketing au kwa Kiswahili ndio hivyo tunasema masoko ya kidigitali. Kwa kuangalia tu hapa kwenye haya maneno tunaona kuna neno soko na kidigitali. Kwa hiyo kabla tujaendelea hata kutafuta kuelewa maana ya masoko ya kidigitali, inabidi kwanza tuelewe maana ya masoko. Masoko ukiangalia kwa Kiswahili maana yake hapo utapata kwa Kiingereza tunasema hizi ni markets. Imeandikwa tatu au marketing. Hili ni neno ambalo limeingiliana kidogo. Kwa hiyo sisi hapa tunachoangalia sio masoko tukimaanisha sijui soko la Kariakoo, sijui soko la Manzese wala no. Tunachoangalia hapa ni haya masoko ya uuzaji. Kwa hiyo masoko ni nini kwanza? So tunasema masoko ni shughuli ambazo kampuni inafanya ikiwa na dhumuni la kukuza ununuzi au uuzaji wa bidhaa au huduma fulani. Na masoko ni pamoja na utafiti, kutangaza, kuuza, kupeleka bidhaa kwa mtumiaji au biashara zingine, na pia kukuza mahusiano mazuri na wateja. Nadhani kwa kuangalia hayo maelezo hapo, unaona kwanza masoko sio tu kupromote. Hapana, masoko ina deal na uuzaji, utafiti, ina deal na kupeleka mzigo kwa mteja au tunasema delivery, ina deal na kutangaza, na cha mwisho ina deal na kukuza mahusiano na mteja, mahusiano. Sasa biashara nyingi zimejikita kwenye kitu kimoja, na ni hii hapa, uuzaji na vitu viwili, uuzaji na kutangaza. Na kwa kuangalia hivyo unakuja kushtukizia kwamba actually biashara nyingi ambazo zipo Instagram, Facebook zinafanya sana kitu fulani ambacho ni utangazaji. Kwa hiyo tuangalie vizuri nini maana sasa ya digital marketing. Hii ni maana ya masoko, lakini sasa tuangalie nini maana ya masoko ya kidigitali. Masoko ya kidigitali ni juhudi ambazo kampuni inafanya kukuza uuzaji wa bidhaa au huduma kwa kutumia mbinu au njia za kidigitali kama vile tovuti, mitandao ya kijamii, aplikesheni za simu, barua pepe na kadhalika. Kwa hiyo haya yote ukijumlisha na mbinu za kidigitali, yote hii unachopata ndio masoko ya kidigitali. Na ndio kwa maana hapa tunapata neno masoko na digitali. Kwa hiyo cha kwanza nachotaka uelewe ni kwamba natumaini kwamba hadi hapa tulipofikia kwamba ushaelewa kwamba nikiongelea masoko ya kidigitali simaanishi kuposti tu picha, Simaanishi kuingia DM, simaanishi kuingia kwenye comment, simaanishi vitu vyote hivyo vichache ambavyo vinafanyika ambazo tunasema ni nini, ni issue ya kutangaza tu. No, tunaongelea issue nzima ya uuzaji, utafiti, kupeleka mzigo kwa wateja, kukuza mahusiano na wateja, kumwelewa mteja, kuelewa tatizo la mteja, kujua jinsi gani unavyoweza kutatua tatizo la mteja kwa ustadi na kwa ufasihi zaidi. Yote hiyo ni masoko.